Kanitibia, kanitibia, nikakaa pale mwezi. Maji yale yakakatika yaliyokuwa yanatoka yenye harufu kali, na vile vinyama vikatoweka, nikawa niko vizuri.
Okay.
Basi akaniambia mimi nimekusaidia tu kwa maradhi hayo, sihitaji hata shilingi.
Okay.
Asante yako, najua utaniletea wateja.
Okay.
Nikamwambia sawa, nenda ukajipange sasa, kama utahitaji mambo ya biashara utarudi tena.
Ndio. Okay, kwa hiyo kwenye kutafuta watoto kuliendeleaje?
Kutafuta watoto niliendelea kudanganyika kwa ujinga wangu mimi. Nilitoka tena nikapelekwa kwa mganga mwingine ambaye na yeye aliniambia atanipatia watoto wa mizimu. Akafanya fanya mambo yake pale.
Ndio.
Mwisho wa siku akaniambia usiku twende huko ziwani. Ukifika kule utaweka mikono yako kwenye maji, unaona watakusoma kule, alafu watakuja. Hapo niliogopa nikashindwa.
Okay.
Unaona, ilibidi asubuhi yake aseme mimi nimemvunjia masharti, akaniondoa.
Okay.
Akaniambia nenda, mimi sintoweza kukutibia. Nikaondoka.
Yeah.
Nikaenda tena kwa mtaalamu mwingine, unaona, yeye akaniambia kwamba tusafiri naye twende Kongo.
Okay.
Huko Kongo tutarudi na watoto wa mizimu wako wengi, kwamba kuna mizimu ile mifupi mifupi, naona wale watu wafupi wale wao wanakuwaga na watoto, kwa hiyo atanipatia,
Okay. Okay.
lakini kwa nauli yangu. Nilivyomuuliza nauli ya kwenda mpaka Kongo, aliniambia hapo kwenda na kurudi lazima niwe na milioni 2.
Okay.
Nikamwambia kwa kweli sintoweza kwa sababu milioni 2 sina. Akaniambia basi kama umeshindwa sina namna, hapo ndio msaada wangu umeishia hapo.
Ndio. Okay.
Kaambia sawa. Kwa hiyo sasa baada ya kuona kwamba mambo yenyewe yanakuwa hayaeleweki, naona ujanja ujanja unakuwa mwingi, nazidi kuumia, naumwa, nazidi kuhangaika, ilibidi nitoke hapo. Nikasema sasa yule bwana mimi nimeshamdanganya, kama mimi na mtoto, bora sasa cha kufanya nikate mawasiliano naye.
Okay.
Nikakata mawasiliano na yule bwana, nikasema sasa namrudia Mungu wangu.
Ndio. Ndio.
Ndio nikaja nikakutana na Msamaria mwema, mtu wa Mungu, akasema nitakuhifadhi mimi kwa muda kama miezi 6, kwa sababu nilikokuwa nakaa ni kwa nyumba za kupanga.
Ndio. Okay.
Nimepanga pale nikawa nauza vitu vyangu kidogo kidogo ili niweze kupata hela za kulipa kodi, hela za kula, vitu naviuza, naenda nauza vitu, nipate kodi, nipate kula, nipate kodi. Sasa biashara ilishakufa, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo vitu vikawa vimeniishia, wakanifukuza.
Okay.
Kunifukuza ndio nikakutana na huyo Msamaria mwema, akaniambia nitakuhifadhi mimi kwa muda wa miezi 6 wakati unatafuta njia nyingine. Nikamshukuru. Akanichukua akaniweka kwake. Mpaka sasa nimebakisha mwezi moja. Sijui huo muda ukifika nitakwenda wapi, kwa sababu sina hata kodi ya nyumba, sina kitanda, sina godoro, vyote niliuza. Hapa nilipo natumia godoro la kwake kulalia. Sina pango kwamba hela hii nitaenda kupanga chumba. Isitoshe naumwa. Hata hela ya kusema niende hospitali nikapima afya yangu sina. Nahangaika tu.
Okay.
Kwa hiyo bado mwezi mmoja kumaliza muda wake aliyosema yule mama atanisaidia. Unaona? Kwa hivyo
Kwa huyo mama ambaye amekusaidia ndo mmekutana katika sehemu ambayo anasali kanisani kwake au ni wapi?
Ndiyo, tumekutana kanisani. Ndiyo nilipelekwa kanisani hapo na mtu akaniambia tuende kanisani.
Ujikabidhi kwa Mungu. Sasa Mungu ndio atakuwa msaada kwako.
Okay.
Nikasema sawa. Ndio tukawa tunaenda kanisani hapo, katika kuwa natoa maelezo yangu na nini, akaguswa huyo mtu wa Mungu.
Okay. Ndio.
Ndiye akanichukua akanihifadhi kwake.
Sawa, katika maisha ya nyuma yote wakati mzee yupo, mume wako, hamkubahatikaga pia kujenga?
Ndio. Ndio. Hatukubahatika kujenga, tulikuwa kwenye nyumba za kupanga.
Okay.
Wakati huo ndio alikuwa na harakati za kwamba atafute sasa ili aweze kujenga. Ndiye akapata maradhi, akawa amefariki.
Okay.
Ndio.
Na katika maisha yenu yote hamkubahatika kupata watoto?
Tulipata watoto, lakini bahati mbaya watoto hao wakawa wamefariki.
Okay.
Nikabaki tu mimi mwenyewe kama mimi.
Okay.
Ndio.
Sawa. Sawa mama. Kwanza nikupe pole kwa yote ambayo umeyapitia.
Asante. Asante sana.
Ni mazingira magumu. Ni mambo mabaya ya maumivu.
Asante sana. Asante sana.
Na kilikuwa ni kipindi cha nyuma sana ambacho mimi naweza kusema ni kama ulikuwa gizani, kama ambavyo watu wengine wanapita hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Unajua kuna wakati ukiwa unatafuta kitu, wewe unaweza ukaona mimi nafanya hichi kitu sawa, ni kizuri. Na maanisha ile kwenye kutafuta fedha, kwenda huko kwa wataalamu kujaribu hivi na hivi na hivi na hivi.
Ndiyo.
Kwa wakati ule ulikuwa unaona ni sawa, lakini haukujua kwamba mbele yake au ndani yake kuna nini.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Umeelewa eh? Kwa hivyo ilikuwa ni vitu vibaya, lakini nikupe pole kwa hilo.
Ndiyo.
Sisi wote kwa pamoja hapa, na umefanya kitu kizuri kumrudia Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeye ndiye mwanzo, yeye ndiye mwisho. Kwa yote ambayo umeyapitia,
Ndiyo. Ndiyo.
nikupe pole. Lakini sasa kuna watu ambao wanatazama hapo sasa hivi ambao na imani wataguswa, kwa sababu umezungumza unaumwa, umesema umekaa, umepewa hifadhi, umebaki sijui mwezi mmoja hapo utaondoka, hujui unaelekea wapi, una watoto, upo kwenye, yani uko mwenyewe mwenyewe, alafu uko mwenyewe na hujui unaenda wapi, yani huelewi elewi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa hiyo sasa kuna watu watajitokeza kwa ajili ya kukusaidia. Na watakupata kwa mawasiliano gani sasa?
Kwa yeyote atakayeguswa, naomba anisaidie kwa namba hii 0712 82 82 36 66.
Labda irudie kwa sauti kidogo pia.
0712 82 36 66.
Okay. Na itapatikana WhatsApp pia.
Na itapatikana WhatsApp pia.
Sawa.
Ndio.
Tukushukuru pia kwa muda wako ambao umetupatia kuwa pamoja na sisi hapa, lakini tumejifunza pia.
Ndio.
Na mimi nikwambie wewe ambaye kila siku umekuwa unatazama hapo kipindi, labda unajua vipindi vinavyoruka hivi wengine wanajifunza, lakini wengine wanaona kawaida. Ndio maana kuna watu wakitokea umeeleza story maisha yao, kuna watu wengine wanaweza wakataka, I see ulienda kwa mganga fulani na mimi nataka niende. Waganga ni wabaya. Waganga ni wabaya kwa namna mbili. Wanaharibu mwili wako na roho yako. Roho yako ni unapokwenda wanakuingiza katika maagano ya miungu mingine. Lakini mwili ni ule sasa umekwenda wanakuchanja, mwili unaharibika, unakuwa tena sio hivyo. Lakini kingine ni kuna wale ambao wanapata athari za moja kwa moja za kimwili. Kwa mfano wanawake wengi wengi sana ambao waga ni siri amuongeage, lakini wengi ambao wanapenda kwendaga huko wanakutana na hivyo vitu. Sasa huwezi kujua ni nini vingine utakutana navyo. Wengine wanaweza kukutana kule ukapewa na magonjwa, hata ma HIV huko manini, ukaanguka ukawa sehemu mbaya zaidi. Kwa hiyo Mungu ni mzuri sana na wote tu stay kwake. Nikutajia namba yangu ya simu kama unajua uko sehemu yoyote, una story kama hivi, una mkasa, una maisha, una mapito ya aina fulani ambao unatamani tu share, watu wengine wajue na wajifunze pia. Na uwe huru kwenye hilo, kwa sababu unaweza ukaja hapa pia mwingine anaweza kama amepitia vitu au umepitia, alafu unaona mimi nitawekaje hivi vitu kwa kuonekana. Kuna namna ambazo kama hizi mtu hawezi kutambua uhusika wako, lakini sisi tukajifunza juu ya kile ambacho umekipitia. Kwa namba yangu ni 06 72 92 30 92, 06 72 92 30 92.
Namba ya mama nitaiweka kwenye screen hapo, kwa hiyo utaweza kuiona. Mungu akubariki sana.